Ndugu mjasiriamali, tunapoendelea na zoezi letu la kusafisha mashine, tumeona level ya kwanza unayosafisha kila siku ambayo inabidi ufanye kila siku. Tumeona level ya pili unaweza kufanya baada ya siku 2, siku 3, maximum ya wiki. Sasa hapa tuone mfano wa mtu ambaye anasafisha mashine yake kwa kina kila siku. Kama mdau anataka kuweza kuitumia mashine yake kwa miaka 10, si ndio bwana? Na anataka kuhakikisha kwamba katika hii miaka 10 kila siku wateja wake wanapata juisi ambayo haina matatizo na mashine yake inakuwa katika hali bora, basi hapa tuna bwana ambaye anaweza kutuonesha mfano. Na tuone kama kawaida, kwanza anasafisha nje kwa makini kabisa. Amefungua mashine, anasafisha ndani na blashi, anaipukuta, anachukua mashine ya kukausha. Baada ya kumaliza kuipukuta na kuiosha, anachukua mashine ya kukaushia nywele, anakausha mashine kuhakikisha kwamba mashine haipati kutu. Ingawa hii ni stainless steel, lakini kuhakikisha kwamba mashine inapohifadhiwa inakuwa ni kavu, anaikausha kabisa. Anasafisha na kibanda chake cha kazi. Okay. Jamaa anapenda usafi. Alafu sasa anakuja kusafisha hata na jumba lenyewe, si ndio bwana? Kwa sababu hata jumba lenyewe huwa linakuwa na mataka. Jumba nalo linasafishwa na blashi na sabuni na maji. Yaani sina mfano zaidi ya huu. Ninachosema ni kwamba huu mfano ndio mfano bora. Wadau tunawashauri kama wanaweza kufanya basi wafate mfano huu ili kuhakikisha kwamba mashine inaweza ikawa safi muda wote na inaweza kufanya kazi kwa miaka mingi zaidi, kwa sababu kama kule ndani ya mashine kunakuwa na vitu vimevunjika, vitu vimenasa, hivyo ndivyo vinavyoweza kupelekea mashine kuharibika. Sasa na huu hapo ndio ule wavu ule wa kuchujia juisi, nao unasafishwa. Kama unavyoona, kusafisha kwa makini na brush za aina mbalimbali. Sasa kama mdau ataweza kutenga dakika 15 baada ya kumaliza kazi kila siku kufanikisha zoezi hili, basi ama kwa hakika mashine inaweza kukaa kwa miaka 10 na mashine inaweza kuwapa wadau wanaokunywa juisi kunywa juisi kwa miaka 10 bila kupata matatizo ya tumbo. Nashukuru.